Moja ya video ambayo ameishare Zuhura kupitia ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo inaendelea kuwashangaza watu wengi baada ya matukio kadha wa kadha ambayo anaendelea kufanyiwa na Diamond Platnumz, lakini yeye ameendelea kushikilia msimamo wake ule ule wa kumpenda Diamond Platnumz. Mange Kimambi alikuja akazungumza kuhusiana na Zuhura kwamba inapaswa tumwombee sana Zuhura kwa sababu ya vitu ambavyo anakutana navyo kwenye mahusiano yake. Sasa Zuhura yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti moja ya video hii hapo na kusema kwamba hani wangu jamani, uko wapi? Nimekumisi d. Hani wangu jamani, uko wapi? Nimekumisi d. Naisi hiyo ni Diamond Platnumz. Nimekumisi Diamond Platnumz. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zuhura kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Na video ambayo ameiposti ni video ambayo anacheza wimbo wake huu wa Hani Hani Hani, moja ya nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni hii hapa.
Na mpenzi wangu Hani, Simoni Tafrani. Hani, Hani, Hani.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo imepostiwa na Zuhura kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Baada ya kuposti video hiyo, maoni yamekuwa ni mengi kinomanoma, kila mmoja amekuja akaendelea kuzungumzia issue hii ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Na wewe ninakusihi uandike maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Hapa yeye akaja akasema kwamba Diamond hapo kajichanganya, anajuta kwa nini kafanyana naye hivyo na kumwacha hawezi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu ni mwanamke au mwanaume, mbona hana mvuto hata kidogo? Kuna msemo unasema hivi, sura kwanza alafu tabia tutarekebishana ndani. Akaweka emoji za kucheka na kigodoro kinaonekana kabisa, kapenda chuma ulete yake baba. Kapenda chuma ulete. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo ZUCHU kwa mara ya kwanza kacheza kwa aibu, amepunguza confidence, anajishtukia huenda hiyo shape yake. Lakini huyu akaja akasema kwamba angevaa suruali tu bora. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama mnasikiaga uchawi ule wenyewe ndio huu sasa aliofanya kwa goligoli. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukijiamini sana, kujiamini sana mwisho wake ni kuzalilika. Hebu uwe unavaa kulingana na muonekano na maadili ya dini yako. Ukijiamini sana mwisho wake huwa ni aibu. Zuhura jitahidi kuvaa, Zuhura jitahidi kwenye upande wa mavazi. Kigodoro kinaonekana kabisa hicho. Huyu naye ametuchosha, kwani ukiimba bila kuvaa chupi mambo hayaendi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba umalaya ndo humwachagi na wewe, ulitaka akupende wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba kamekauka sana haka kadada, kigodoro kimegoma kujificha. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utazani mfanyakazi wa ndani da, hapo anazo hela. Je, angekuwa anauza dagaa mchele ingelikuweje jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba yani ZUCHU bana ana matako kama kaweka mregesho. Lakini huyu akaja akasema kwamba pengine hana uchi wa kunuka. Achana nayo hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani mwanamke hajielewi, Hajielewi. Uzuri anazani mtoto wa Kiislamu. Uzuri nadhani ni mtoto wa Kiislamu, kutuzalilisha tu. Yaani kavaa nini hivyo? Au anaonyesha nini? Au hilo shimo na uwazi katikati ya mapaja, maana bado sijaona anaonyesha nini. Mtihani tu wallahi, zaidi kumzalilisha, ala amongoze. Unaambiwa Zuhura anaonyesha nini hapo? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba tutako turefu kama nyumba za mbinguni. Oh. Unaambiwa kalio la Zuhura ni refu kama nyumba za mbinguni. Maoni ya mdau mmoja huyu anadai ya kwamba Zuhura ana kalio kama nyumba za mbinguni. Kila mmoja anazungumza kuhusiana na hilo, lakini huyu hapa kaja akasema kwamba huyu kalogwa sio bure tu, Diamond sio mjinga, amemshikia chuma ulete utulie ndani nikupigie matukio, lakini wewe ni kung'ang'ania tu. Pole dada, tumwombeeni sana dada Zuhura jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba yetu macho, yetu macho, watunza kumbukumbu, tunza na hii caption hii tutaitumia siku za hivi karibuni. Unaambiwa watunza kumbukumbu, tunzeni na hiyo caption ambayo ameiandika Zuhura kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.